Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Dorcas Kambale kutoka Kenya Assemblies of God Tausa Voi, na ningependa kuwashukuru wale wote wanaotufuatilia, wanaofuatilia channel yetu ambayo ni @WilsonKambale6099, ukaweze kubarikiwa pamoja nasi. Ningependa kukukaribisha ukaweze kulike, kushare and subscribe so that tukapate kueneza injili hii kwa mataifa yote, na Mungu wa mbinguni akaweze kukubariki kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibu katika jina la Yesu kwa kipindi ambacho kinachokuja sasa ambacho ni cha neno la Mungu.
Tufungue kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 14. Matthew chapter 14 verse 13. Inasema Mathayo 14 kuanzia 13. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faraghani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Narudia tena sehemu hiyo, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, na wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Sehemu hii ya maandiko ambayo tumeisoma inauonyesha uwezo wa Mungu jinsi ulivyo versus uwezo wa kibinadamu. Katika Isaya 55 mstari wa 8 pale inasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zenu sio njia zangu. Hapa ndio inadhihirika wazi njia za kibinadamu na njia za Mungu. Nalipenda sana hili andiko likiwa limeungamanishwa na lile la Isaya lililotajwa, likiwa limeunganishwa na lile linaongea habari ya chakula kupatikana tele kesho yake. Tunapookolewa sisi tunaruhusiwa kuanza kuoperate katika njia za Mungu. Hapa Yesu anadhihirisha wazi, watu wamemfuata kutoka vijijini, wamekaa na yeye mpaka jioni ikafika, wakasikia njaa. Hiyo ni kawaida, mwanadamu ameumbwa na kuna kipindi anahitaji kula. Sasa muda wa kula umepita. Hali ya kuandaa mikutano na kufanya mpango ya chakula haianzi leo, bali imekuwepo hata wakati ule. Kumbe unapopanga mkutano uelewe ya kwamba hufika masaa fulani watu wakahitaji kula. Sasa hawa makutano walimfuata Yesu na wakakaa muda mrefu mpaka jioni ikafika. Wanafunzi wakatazama makutano wakawahurumia vile wamekaa. Kuna uwezekano waliona watoto vile wanavyo behave, wanaona watu vile wamekaa kuchoka, wana njaa. Lakini pamoja na hiyo bado walikuwa na hamu ya kukaa pamoja na Yesu, kwa sababu maandiko hayatuambii kwamba walilazimishwa kukaa pale. Hapana, kwanza walimfuata Yesu wao wenyewe kwa hiari yao, na hata masaa yalipoendelea hawakuondoka. Kama vile siku hizi unaona kunakuwa na mkutano, watu wanajiondokea tu. Wanaweza kuwa hata katika ibada mtu hana nidhamu ile ya kutulia mbele za Bwana, neno la Bwana linapoendelea, mtu anajichomokea, anaondoka, anajipa uhuru na kwenda tu pasipo kujali. Lakini hawa walitulia mpaka masaa yameenda sana, wamesikia njaa, lakini kwa sababu wana hamu ya neno la Mungu Walipenda kuendelea kusikia maneno ya Mungu, walizidi kukaa pale pale kwa Yesu. Hawakujali njaa, walitulia, hawakuleta ujuaji wa kuanza kuuliza vipi chakula, mipango iko namna gani. Badala yake maandiko yanasema wanafunzi wakawaona makutano wakawahurumia, wametulia pale. Hii inanikumbusha wakati Paulo alipokuwa anahubiri katika mkesha kama wa siku ya leo, akahubiri mpaka usiku wa manane. Watu walikuwa wametulia mpaka kuna kijana mmoja anaitwa Eutiko akasinzia na akadondoka mpaka akafa, lakini Paulo akamfufua. Watu waliompenda Mungu walithamini neno la Mungu, walitulia pasipo kuondoka, kwa sababu walijenga hamu ndani ya mioyo yao, kulijengwa hamu ya kulisikia neno la Bwana. Ni ombi langu ya kwamba neno la Bwana lipate kipaumbele katika maisha yetu zaidi ya vitu vya mwilini. Hawa walipatia neno la Bwana, walimpa Yesu kipaumbele katika maisha yao, wakatulia mpaka masaa yakaenda. Inasema Biblia verse 15, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, uwaage mkutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yaani watu hao walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, hawakuondoka bila ruhusa, hawakuondoka bila kuagwa, lazima waachiliwe. Sijui kama we mtazamaji unayenitazama na mshirika uliye hapa, je, unapokuwa katika mkutano wa Mungu, unapokuwa katika mkutano, je, huwa unangoja kuagwa ama huwa unajiondokea tu? Lakini sivyo ilivyo kwa sasa hivi. Watu wamekuwa uhuru, yani wamekuwa na uhuru kwamba hata mpaka wanakosa nidhamu, hawanaondoka hata bila kuwa excused, wanaondoka bila kusema samahani, naomba ruhusa ya kutoka. Hawa walitulia. Wanafunzi ndio waliomwendea Yesu wakamwambia, tunakuomba hivi Bwana Yesu, masaa yameenda sana na wamekaa sana, tunaomba uwa release hawa watu, wa release ili waende vijijini wakajinunulie chakula. That means walistick mbele za Yesu, wakaheshimu mkutano wa Yesu. Bila kuriliziwa hawakuondoka, bila kuagwa hawakuondoka. Walifanya kuombewa ruhusa na wanafunzi wa Yesu. Akawaambia ya kwamba waage, maana hawezi kuondoka bila we kuachilia. Waage makutano, waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Hiyo ni njia ya kibinadamu ya kukidhi njaa waliokuwa nayo. Wafanye nini? Waende vijijini wakajinunulie chakula. Njia, the only way yao ya kupata chakula ni kuondoka kwa mkutano, watembee wafike mpaka vijijini walikotoka wakajinunulie chakula ili wakidhi hitaji la njaa. Hiyo ni njia ya kibinadamu, mpaka waondoke waende wakanunue. Hiyo ni njia ya kibinadamu, ila Yesu anaongea. Verse 16 inasema Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni nyinyi chakula. Kula kwao hawana haja waende vijijini, inawezekana nyinyi kuwapa chakula kwa sababu uwezo munao. Inawezekana nyinyi kuwapa chakula kwa kutumia njia ya Mungu. Hiyo walioitaja ni sawa, ni njia ya kibinadamu na inakubalika, lakini mpate kujua ya kwamba palipo Mungu yote yanawezekana. Inawezekana nyinyi wanafunzi mulio na Yesu, mulio na Mungu, inawezekana mkawapa chakula kwa njia ya kiungu. Yesu alikuwa anaelewa pale hakuna namna yoyote, lakini Yesu akazungumza akasema, kwa mujibu wa neno la Mungu na kwa jinsi mlivyoshikana na Mungu na kwa mujibu wa neno la Mungu ya kwamba mbele za Mungu hakuna lisilowezekana, basi umati huu mnaowaona wanaweza wakala kwa kutumia njia yenu nyinyi ambayo ni ya kumtegemea Mungu. Sasa wanafunzi Bado walikuwa hawajashikanisha, walikuwa hawajaelewa Yesu anachokizungumzia, bado walikuwa katika njia ya kibinadamu. Wakamwambia hakuna kitu hapa. Bado wao walishikilia ya kwamba ili watu washibe lazima kuwe na kitu hapo. Hakuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Na katika vitabu vingine vya Injili inasema ya kwamba na hiyo tu haitoshi kuwalisha umati huu mkubwa. Na kwingine inaongea juu ya uwezo mdogo uliokuwepo, dinari chache zilizokuwa mfukoni mwa mwanafunzi mmoja. Sasa Yesu akasema, nileteeni hapa mpate kuona ya kwamba ziko njia mbili zitendazo kazi. Njia ya kwenda kununua ambayo nimezuia mimi Bwana, mkutano huu umekusanyika kwa ajili yangu, na kuna hali ya kutaka kuutawanya huu mkutano, watu waende mijini wakanunue chakula, lakini mimi ninakataa watu hawa wale hapa hapa. Palipo na Mungu mikate inaweza kupatikana, uwezo wa kuwalisha inapatikana. Sasa akasema nileteni hapa hiyo mikate mitano na samaki wawili. Akawaagiza mikutano, na of course tunaelewa kilichoendelea na kama tulivyosoma. Neno hili linapolisoma na kulitafakari linanijenga imani sana, hata wakati ninapomuomba Mungu, ya kwamba ninapomkabidhi jambo langu sitampangia ya kwamba Mungu utafanyaje hivi pasipo mimi kufanya hivi kwanza, utafanyaje hivi pasipo hili na hili kutimia kwanza, kwa sababu Mungu anaweza kuyatumia hayo, lakini sio lazima atumie. Mwanafunzi unaweza kuhitaji karo ya shule, na mawazo yako ukawaza mzazi ambaye amefutwa kazi au ambaye mshahara wake umechelewa, na ukawaza kuhusu karo ukasema, nitawezaje kulipa karo na mshahara wa baba umechelewa? Nitawezaje kulipa karo na mama amefutwa kazi? Hizo ni njia za kibinadamu. Kwako wewe karo kulipika mpaka baba arudishwe kazi, alipwe ndio apeane. Kwa watu hawa tumeambiwa 5,000 wanaume, pasipo kuhesabu watoto na wanawake. Watu hawa kula kwa njia za kibinadamu lazima waachiliwe, wasafiri, waende madukani wanunue, lakini kwa Mungu ni tofauti. Sasa niendapo mbele za Bwana kuombea jambo fulani, siendi naye nikiwa nimemfunga kwenye akili yangu ya kutatua mambo. Hapana, namuachia na namwambia Bwana, ninaweza kupanga mikakati yangu mimi, lakini wewe hautegemei mikakati hiyo. Ninaweza kuachilia watu hao waende mijini, lakini wewe, ama tunaweza kusema watu hao waachiliwe waende mijini kununua vyakula, lakini wewe sio lazima waende kununua. Hapa Yesu alisema hamna haja waende vijijini kununua, hamna haja waende, wapeni nyinyi chakula. Mbele za Bwana, yeye ni Mungu mwenye uwezo. Usiku wa leo kwenye mkesha huu tunajifunza, kwa sababu ni mkesha wa maombi. Tunapopeleka hoja zetu kwa Mungu, tunaomba tukiwa na nini akilini wetu? Je, tunaomba tukitamani watu waachiliwe waende madukani, au tunaomba watu wale pasipo lazima ya kwenda madukani? Unapoenda mbele za Bwana kupeleka hoja yako, usimpangie. Mwambie Baba, nakuja mbele zako. Pengine ni jambo linahitaji mpangilio. Unaweza kuwa unataka kujenga nyumba, unaweza kuwa unataka kufanya mradi fulani, na umepanga kusave, kuanza kusave polepole, umepanga kuchukua mkopo ndio ufanye. Hizo zote ni njia za kwenda madukani kununua vyakula. Lakini yuko Mungu ambaye akisema na kuwe kunakuwa. Na hapo ndio tofauti yetu inapokuja wateule wa Mungu.
Tunapomtumaini Mungu, tujue, tuweke akilini mwetu ya kwamba Mungu huyu tunayemtegemea ni yule anayesema na kuwe kukawa. Siku moja wanafunzi walikuwa katika chombo chao ndani ya bahari, walikuwa wanasafiri, alafu walikuwa peke yao, wakaangalia nyuma, wakaona Yesu anatembea juu ya maji, wakasema huyu ni kama ni ghost. Lakini Yesu akakaribia, akaingia ndani ya chombo. Lanifurahisha andiko la Bwana linalosema alipoingia tu ndani ya chombo wakafika mara walipokuwa akienda. Yaani alipokanyaga chombo tu mara wakafika kule walikuwa wanaenda. They were sailing, sailing. Bado kulikuwa na safari ndefu ya kusail mpaka wafike kule kwa wanakokwenda. Walihitaji kupiga makasia kwa muda, kwa muda, kwa muda. Lakini ajabu, Biblia inasema Yesu alipoingia tu wakawasili kule walikuwa wanaenda. Yaani Yesu ana uwezo, ana mkato, anaweza kufanya chochote, hazuiliwi na chochote. Yeye ni Mungu. Nilipokuwa katika maombi nilikuwa natafakari uwezo wa Mungu jinsi alivyo, nikimwambia Mungu, nena nasi. Wewe ni Mungu unaweza kunena na mtu yeyote, nena nami Mungu. Unaweza kunena na mtu yeyote na hakuna wa kukuzuia. Kamwambia Mungu, ulinena na Farao kupitia kwa ndoto, ulimletea Farao ndoto ambaye hata hakuabudu wewe. Ulimletea Nebukadneza ndoto, mtu wa masanamu. Ulinena na mfalme Koreshi kwa mkono ulioandika pale ukutani. Ni mfalme Koreshi kama sijakosea, ukaandika ukutani pale. Yaani yeye ni Mungu, hakuna kizuizi chochote kile. Shetani hawezi kutamba mbele za Mungu, hakuna uchawi unaweza kutamba mbele za Mungu. Yesu akimulika, giza halina mjadala, linatoweka. Huyo ndo Mungu, akisema na kuwe kunakuwa. Unaenda mbele za Bwana, unamkabidhi hitaji lako. Bwana akisema na kuwe karo, kunakuwa. Bwana akisema na kuwe nyumba yako, kunakuwa. Bwana akisema na kuwe chakula kesho, kunakuwa. Aliwaambia wale watu ya kwamba kesho majira kama haya, hiki chakula mnachokikosa, mnakula mpaka mavi ya punda, mnakula mpaka watoto wenu chakula, hata mavi ya punda yenyewe yamekuwa mavi ya njiwa, mnakula mpaka mavi ya njiwa yenyewe yamekuwa hata ghali. Wacha kushangaa kwamba watu wanakulaje mavi ya njiwa, yalikuwa hata tena yamepanda bei hayo mavi ya njiwa yako expensive. Hali ilikuwa mbaya, na mtumishi wa Bwana akazungumza akasema, kesho time kama hizi hicho chakula ambacho kiko ghali kitauzwa kwa shekeli moja, yaani kitakuwa tele mpaka kitakuwa so cheap, kitakuwa rahisi. Yaani ni kama vile chakula kimekuwa na uhaba, kimepanda mpaka kilo moja ya mahindi imekuwa shilingi 200. Alafu unaambiwa kesho time kama hizi kilo moja ya mahindi itakuwa shilingi 5. Unaanza kushangaa utele huu unatoka wapi? Ni kwa sababu yuko Mungu ambaye akisema kuwe kunakuwa. Yesu akasema alipoambiwa hapo kuna mikate mitano tu na samaki wawili, akasema nileteni, yaani nileteni hapa. What matters is that the issue reaches the hands of the Lord Jesus Christ. Swala hilo likiwasili mikononi mwa Yesu, tosha. Haleluya. Swala hilo likiwasili katika mikono ya Yesu, what is needed is that our requests zifikie Yesu, inatosha. Usianze kuuliza itakuwaje. Yesu akasema nileteni hapa, nileteni hapa, ikifika kwangu tosha hiyo. Samaki watano, samaki wawili, mikate mitano. Watakulaje hao watu 5,000? Wanaume tu, wanawake hawajahesabiwa. Hiyo ni achieni, yuko Mungu. Wateule wa Mungu, wakati tunapokuwa katika maombi, katika mkesha kama huu, that is the kind of God that we are praying to. That's the kind of God we are talking to. Unaweza kuwa umeombea swala fulani na unalipangia mikakati vile utakavyolifanya. Umeona kwamba ili nije kulifanya jambo hili nahitaji kusave kwa miezi 10, Na sasa nimeanza, huu ni mwezi wa tatu, na naendelea kuliombea, lakini na miezi 7 mbele niendelee kusave. Hapana, likabidhi mbele za Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba katika njia zako zote, that is Proverbs chapter 3, kuna mstari pale unaosema ya kwamba katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. What is needed, kinachohitajika ni wewe kumuhusisha Bwana katika kila jambo unalolifanya. Anazo njia zake. Umeombea nini mteule wa Bwana usiku wa leo? Umeombea nini usiku wa leo? Imekaa kana kwamba imekaa sana, haijalishi, kunayo njia. Njia za Bwana zinaweza kukwama, amini, njia za mwanadamu zinaweza kukwama, lakini za Mungu hazikwami. Na kuna wakati Mungu anazuia njia zako, anazizuia njia zako ili adhihirishe zake. Kumbuka hapa alikataza watu kupelekwa, kuachiliwa kwenda vijijini. Yeye ndio aliyekataa. Wanafunzi walimpelekea wazo, wakamwambia kwa time hizi vile zimeenda, waachilie watu waende vijijini wakanunue chakula. Yesu wazo hilo akalipinga, akalikataa, akasema hapana, wapeni nyinyi chakula, wapeni. Si mna imani, mna Mungu, na Mungu huyu mnayemwamini anaweza yote. Provide for them, provide for them. Inani inspire ndani ya moyo wangu kuona jinsi ambavyo tumepewa uwezo wa kuwafaidi wengine, tumepewa uwezo wa kuwatosheleza wengine kwa jina la Yesu, kwa uwezo tulionao. Yesu kwa maneno mengine ananiambia uwezo mmepewa wa kutengeneza miujiza, wa kusababisha mambo yasababishike na watu waweze kutatulika. It is really encouraging. Na tonight tunapoenda kuomba ni vyema hata kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana asante kwa mamlaka ulionipa. Uliamini wanafunzi wako ya kwamba wanaweza kulisha watu. Unaniamini mimi ya kwamba ninaweza kuleta msaada unaohitajika. Mteule wa Bwana, Yesu alizungumza na wanafunzi wake akawaambia, hamna haja watumwe vijijini kununua chakula, nyinyi mna uwezo wa kuwapa chakula, wapeni uwezo wa kuwapa chakula. Wateule wa Bwana mliookolewa, msaada wa binadamu unawategemea wewe, unakutegemea wewe. Una uwezo wa kuwasaidia wengine, una uwezo wa kuwatia nguvu wengine. Wapeni nyinyi chakula, uwezo mnao nyinyi. Yesu akasema nileteni. Kilipoletwa kwake, akatazama mbinguni, msaada kule unakotoka. Mwimbaji akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Hautoki kwa mlimani, unatoka kwa Bwana. And this is how the Bible says, inasema nileteni, akasema nileteni hapa. Akawaagiza mkutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akatazama juu mbinguni. Pale juu mbinguni ndio vyanzo vya kila kitu, ndio chanzo cha everything. Sauti ya Mungu iliyoumba ilitoka mbinguni. Akiwa amekaa pale akasema na kuwe. That is the source of everything that we need. That is the source of every provision. Kuangalia mbinguni, angaliza mambo yako yote mbinguni. Akainua, akaitwaa ile mikate na samaki wawili akiwa ameshikilia, akatazama mbinguni. Usiku wa leo tutazame mbinguni, mahali msaada wetu unatoka. Tukishatazama mbinguni, tukiwa tumeshika hoja zetu mikononi, Yesu kwa maneno mengine ameshika mikate mitano na samaki wawili mikononi, akatazama mbinguni, akashukuru, akimwambia Bwana, akimwambia Mungu, ihapa mikate, we Mungu ndio unayehitajika sasa, shuka ukalishe watu wako. Akaongea na Mungu, akainua macho yake mbinguni, akaibariki. Maandiko asema akaibariki, akaimega ile mikate akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Na of course tunaelewa kulivyoenda. Kuna uwezo Mungu ameshikilia. He can do anything as we call upon the name of God.
As we call upon the name of the Lord, tunamwambia Bwana, una uwezo, si lazima ningoje mwisho wa mwezi, una uwezo wa kunitatulia hili, si lazima ningoje mjomba aje, una uwezo wa kuingilia kati, si lazima nitumwe kwenda vijijini kununua chakula, una uwezo wa kunilisha papa hapa. Eliya alikuwa amefikia mahali amekata tamaa, akasema ichukue roho yangu mimi, maana nimebaki peke yangu. Lakini Mungu akamwambia hapana, inuka ule na unywe chakula safari bado ndefu. Na Mungu akaprovide pale chakula kilichokuwa kinaletwa na kunguru, akawa anakunywa maji yale. God can provide in any way, anywhere, kwa sababu yeye ni Mungu. Usiku wa leo natiwa moyo kuona kwamba huyo ndio Mungu tunayeita. Ninapomkabidhi jambo langu simpangii, namwambia Baba, nimekukabidhi hili jambo, hata kama niko njiani kununua vyakula, hata kama niko njiani kurudi vijijini kununua chakula, hata kukuta hivyo vijiji maduka yako wazi, ni wewe pia. Naweza kusafiri kwenda vijijini huko nikakuta hata hicho chakula kimeisha, au naweza kutaka kwenda vijijini hata kununua chakula, lakini pesa nikawa sina. Maana haitoshi tu kwenda vijijini, hawa walikuwa waende wanunue. Maandiko yanasema wanafunzi walimwambia Yesu waage watu warudi vijijini wanunue chakula, lakini mtu anunuae mpaka awe na fedha. Unaweza kuriliziwa, unaweza kuagwa uende vijijini kununua vyakula, lakini pesa huna. Kwa hivyo ukasindikiza wengine tu na ukarudi kwa sababu huna cha kununua. Wakati mwingine watu wanapoachiliwa, nendeni outing, mwende mkanunue vitu. Kuna wengine nakumbuka tukisoma shule, wakati mwingine kulikuwa na siku ya outing na mnatoka, walio na pesa wanaenda madukani wananunua, wengine hatuna, mnatembea tu hivyo hivyo, mnaangalia angalia mandhari na mnarudi, hakuna kitu mmenunua. Wenzenu wamerudi na goodies, a lot of things nzuri nzuri, wengine hamkuwa na kitu, mmeenda vijijini. Shule yetu tulikuwa tunasoma ilikuwa mnatembea kidogo ndio mfike madukani, kama vile Yesu anaelezea. Lakini tungeenda tu wengine na hakuna kitu mfukoni, tunaenda tutasema wengine wakina tutembee tembee na turudi. Inawezekana ukatumwa vijijini, lakini uwezo wa kununua usiwe nao. Kwenda vijijini haimaanishi utanunua mpaka uwe na fedha. Kwa hiyo ndio pale unamwambia Bwana, hata huko kwenda vijijini, nisiporuhusiwa na Bwana kuwa na kitu mfukoni, sitakuwa na uwezo wa kununua. Kwa hiyo kilicho kikubwa ni kuwa na Mungu katika maisha yetu. Akawaambia kwamba leteni hapa, na yeye akafanya njia, na yeye akainua, na yeye akatazama mbinguni, akashusha uwezo kutoka mbinguni ukafikia watu, na watu wakala wakashiba mpaka wakasaza vikapu 12 vikajaa masazo yale. Yuko Mungu ambaye akisema kuwe kunakuwa. Mteule wa Bwana, usiku wa leo naomba utiwe moyo katika Bwana. Unachokiombea Mungu anakishughulikia. Inaweza kuwa kitu kile unachokiombea unashangaa kinaweza tatulikaje. Kinawezekana. Kama vile mikate mitano na samaki wawili ingeshangaza watu, itagawanywaje watu hawa, umati huu wale? Na watu wanapiga hesabu zao, wanasema ikiwa wanaume walikuwa 5,000, kina mama watakuwa walikuwa zaidi, na watoto pia zaidi, zaidi kabisa. Maana wakati mwingine wanaume wanaweza kuwa 10, kina mama wakawa 20, na watoto watatu watatu, weka hapo, wanakuwa zaidi. Jinsi ambavyo mikate mitano na samaki wawili zinavulisha watu haina mahesabu ya kibinadamu, lakini iko Mungu akisema leteni hapa, Yesu akitazama, akimtazama, mambo yanafanyika. Usiku wa leo hatuna lingine hapa isipokuwa kutazama mbinguni na kuyashika mikononi mwetu mahitaji tuliyonayo na kumwambia Baba, ihapa mikate mitano na samaki wawili. Bwana, imani yangu ndio hii. Mikate mitano na samaki wawili wanawakilisha imani ambayo inaikabidhi kwa Yesu ili ifanye kazi. Surrender it. Surrender it. Avail it unto the Lord.
Kama isingelipelekwa pale, Yesu pengine hangetenda huu muujiza, na sio kwa sababu hawezi, lakini kwa sababu alikuwa amekusudia kuitenda kupitia kwa mikate hii na samaki wawili. Always God uses as some point of contact ili kutuhudumia. Anapenda atuhusishe mahali. Ndio maana alikuwa anawaambia wale aliokuwa anawaponya, alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. There has to be faith. There has to be something presented before him ili aweze kuitumia kutenda kazi. Jionyesha ya kwamba you are ready. Contact God. Mwanamke yule aliyeponywa kutokwa na damu aligusa vazi. He contacted God. And those disciples walicontact Yesu kwa kuleta ile mikate kuwaonyesha, here we are, Lord. The Bible says that God blesses the works of our hands. That these hands should not be empty, ziwe na kazi. Zikiwa na kazi, then Mungu anabariki ile kazi ya ile mikono. Sasa kulikuwa na kazi ya mikono, kulikuwa na mikate hapa na samaki watano na samaki wawili waliodhihirisha ya kwamba here we are Lord, work your miracle. Usiku wa leo tumekuja, samaki, mikate mitano na samaki wawili wamekuwa kama dhabihu iliyopelekwa kwa Yesu ili miujiza ipatikane, ili jawabu lipatikane, ili agano likamilike, ili covenant ikamilike. Na usiku wa leo tumekuja, we have surrendered. Tumekuja sisi. Kuja kwetu tu hakutoshi kuleta miujiza. Kama vile mikate mitano na samaki wawili jinsi ilivyo haitoshi kulisha watu, lakini Yesu akiichukua na kuchanganyikana nayo, miujiza inatendeka. There has to be people, kuwe na mtu, there has to be a person aliyejipresent. Usiku wa leo ndio sisi tumekuja na sisi tumejipresent mbele za Bwana ya kwamba kunao watu hapa wanataka wafii. Sisi ndio tuliojitolea. Kunao watu maelfu tano, maelfu ya watu hapa wanahitaji kula. Lord, here we are. Look at us. And Lord, use us. Tutumie kwa ajili ya kulisha wengine. Tunapoenda mbele za Bwana usiku wa leo, remember ya kwamba unamwendea Mungu ambaye hangojei watu wafike madukani ndio wanunue chakula, yeye huprovide chakula. Hilo ombi ulilo nalo, hilo hitaji ulilo nalo, inawezekana umelipangia Disemba ndio utalifanya, na huu ni mwezi wa pili, lakini yuko Mungu ambaye ukimwambia Bwana nimekupa, ana uwezo kukupa kesho. Chakula kile kilichopatikana wakati ule, pengine kwa mahesabu ya kibinadamu, mpaka watu mvua inyeshe, walime, lichukue miezi kadhaa, ndio baadaye kupatikane chakula ambacho hata hakijulikani kama kitakuwa tele au tele au sio tele. Here we are talking about God who is very powerful, who is very faithful, ambaye hategemei njia za kibinadamu. Wakati mwingine yeye hupenda akazitumia, lakini anaweza asizitumie. Wakati wana wa Israeli walikuwa katika safari yao, maandiko yanasema Mungu alinyesha mana kutoka mbinguni. So si lazima apelekewe mikate na samaki, anaweza kufanya hata bila, but because amekusudia kututumia, kutuhusisha, kutushirikisha, sasa pale ndio Mungu anakuacha ufike mahali ili mfanye agano na yeye. Nyosha mkono wako na mimi ninyoshe wangu, agano likamilike. Ni mkaribieni Bwana naye atawakaribia. Eh? As we draw near to the Lord, he draws near to us and the covenant is sealed. Ni mkutano wa watu wawili. Come from your side and I will come from my side, and we meet and we seal the covenant. The life of serving God is in a covenant way. So you see, when we present ourselves before God, as we've come tonight, we have come, we have drawn nigh unto God. We have shown Lord that we are interested in Him.
We have come in his presence and we are making petitions unto him. And the Lord is here to hear us. He is pleased when he sees someone before him petitioning and calling upon his name and calling upon his attention. He actually answers. Tonight, be assured that God is going to answer you, that God is paying attention to when you ask for it. When you ask for it, he gives it unto you. The Lord is so faithful. Usiku wa leo tiwa moyo katika Bwana. Inaweza kukukaa kama inakuvunja moyo, labda kwa jambo umeliombea, lakini huoni kama kuna kitu. Hamna shida. The Lord is in control. Yeye hujibu kwa wakati wake, likifika kwake inatosha. Alisema nileteni hapa, zikaletwa kwake. Watu wanashangaa, huyu bwana amekataa hao watu wasiende kununua vyakula. Ingekuwa rahisi tu watu waachwe free, waende wanunue vyakula, kama watarudi kwa mkutano warudi. Sasa hapa hii mikate ni kijana huyo ameshikilia na samaki wawili, hii this is a joke. Hii sasa itafanyika namna gani? Lakini tofauti ilikuja pale wakati imeletwa kwake, akasema nileteni mimi. Ni hoja gani imesumbua kanisa? Je, kumekuwa na mtu wa kuileta kwa Bwana? Ndiyo, yupo leo, usiku wa leo. Ni hoja gani imetatiza eneo letu hili la Tausa? Ni hoja gani? Ni tatizo gani? Je, limeletwa kwa Bwana? Likiletwa tosha. Suluhisho linakuja likiletwa kwa Bwana. Likiletwa kwa Bwana inatosha. Kuna watu maelfu waliohitaji msaada wa kula washibe, lakini hakukuwa na njia. Njia ya pekee tu ni kuhakikisha mikate iliyokuwepo imefikishwa kwa Yesu. And once imefika kwa Yesu, watu wamekula. Ina maana ya kwamba katika eneo lile unaloliombea na katika swala lile ambalo limekuwa sugu, je, limepata mtu wa kulipresent kwa Yesu? Limepata mtu wa kuleta mezani? Likiletwa mezani, Mungu anashughulika. Likiletwa mezani mwa Mungu, Mungu anashughulika. Tutapeleka hoja zetu mbele za Bwana. And after all, that is what the Bible says, that tusisumbuke kwa neno lolote, lakini katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zetu zijulikane kwa Bwana, zifikishwe kwa Bwana. Tufikishe haja zetu, mwambie Baba, you are our able God, tunakukabidhi mikate yetu hii mitano Bwana, idadi hii inastahili kula, idadi ile inawakilisha haja yako ulionayo, inawakilisha hitaji lako, inawakilisha shida yako iliyo kubwa. Kumbuka kile kiasi cha chakula hakingeweza kulisha ule umati. It was going to be difficult. It was actually going to be impossible. Kuna vitu vinakuwa impossible, lakini vikabidhika kwa Bwana vinakuwa possibility. Tonight we are trusting in God of possibilities. Tunamkabidhi Bwana, tunampatia, tunafikisha. Asema nileteni. Usiku wa leo tumletee Yesu. Tukimletea Yesu tumwachie atakapofanya, tungoje matokeo. Walifikisha mikate mitano na samaki wawili kwa Yesu, wakatulia. Yesu alipolichukua hilo swala, when Jesus took over, things began to happen. Akawaketisha watu kwenye majani pale na akawaita wanafunzi, haya, shikeni mikate, peaneni. Yesu anarudisha, give and it shall come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall people give unto your bosom. Those guys gave Jesus the 5 loaves and 2 fish. And the Lord blessed it and gave it back to them. Give, and it shall come back to you. They gave, and it went back to them. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Those 12 baskets were running over with surplus. That is the principle of God. Tonight, we are here. We're going to present our petitions before the Lord.
The Lord is here to hear us. It doesn't matter how you feel. God doesn't work with your feelings. He works in his own way. So long as we present our needs before he says that we cast our burdens unto him, for he cares for us. For us. Wateule wa Mungu, tuko hapa. Ni idadi gani? Idadi yako hiyo. Una umati wa maelfu unafaa kulisha, lakini huna njia. Ikifika kwa Bwana watakula watu wako. Idadi ya watu hiyo, maelfu ya watu, ni hitaji lililoko linastahili kutatuliwa, na Yesu akihusishwa inatosha. Aliwaonyesha wanafunzi wake ya kwamba haustahili kuwatuma watu vijijini mkiwa na mimi, mnastahili kutumia uwezo nilio nao muhakikishe hao watu wamepata chakula. Wapeni watu chakula. Na at the end of it walifaulu kuwapa chakula kwa kufanya nini? Kwa kumuhusisha Yesu kwenye ile mikate mitano iliyokuwepo na samaki wawili. Actually they were fed by the disciples. Kumbuka vile inavyosema ya kwamba Yesu akawapatia wanafunzi mikate. This is why what it says. Inasema akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Akabariki, akaimega ile mikutano, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. So at the end of it, actually waliowapa watu chakula ni wanafunzi kupitia kwa Yesu. Maneno yale Yesu aliyoyasema, wapeni watu chakula, wapeni kula, si lazima waende mijini, wapeni kula. Na actually wakati walipomtumia Yesu kwa jina la Yesu, kwa njia ya Yesu, mwishowe actually waliwapa chakula wale watu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kutumia. Inatufundisha jinsi ya kumuhusisha Yesu katika mambo yetu, na ukimuhusisha Yesu yasiyowezekana yanawezekana. Kabla ya mikate hiyo mitano kuletwa kwa Yesu haikumlisha mtu, labda ingemfaidi yule kijana tu, na hatujui ilikuwa ni mikate size gani. Kabla ya kuletwa kwa Yesu haingetatua kitu, lakini ikiletwa kwa Yesu wanafunzi wana nguvu. Na sisi pia we have the power to move things by the name of Jesus. When we involve Jesus in our lives, when we involve Jesus in our systems, when we involve Jesus in everything that we do, then everything that is impossible becomes possible. Kila kitu kinawezekana. The Lord today is teaching us the ability that we can have using the name of Jesus or using Jesus in our lives. Mikate ile bila Yesu haikuweza kitu, lakini ilipoletwa kwa Yesu, Yesu akaibariki, akairudisha mikononi mwake mwa wanafunzi. Wanafunzi wakawa na uwezo wa kuwalisha wale watu. Inawezekana. Ni wewe utawalisha hao maelfu, ni wewe utakayetatua after kupokea agizo la Yesu, after kumuhusisha Yesu. Yesu anakupa uwezo wa kuyatenda mambo yale ambayo kwa kawaida hayawezekani. Heavenly Father, tunakuomba kwa jina la Yesu utusaidie ya kwamba yale mambo yote yasiyotatulika kiakili kwa jina lako yatatulike kwa jina la Yesu, kwa jina lako yawezekana. Bwana, tunakuomba mambo yale yote yamesimama kwa mlima mbele yetu, kwa jina lako yatatulike, milima iporomoke na mabonde yajazwe usiku wa leo, kwa sababu tunaita Mungu ataweza. Kabla ya kumwita Mungu yatatushinda, lakini tumwitapo Mungu inawezekana. Mteule wa Bwana, ukiwa hapa, yuko Yesu. Usifukuze watu kwenda vijijini, yuko Yesu. Usiwatume watu kwenda vijijini, yuko Yesu. Usiwache watu waende mbali, yuko Yesu. Mtatuzi wa matatizo yaliyopo, yuko Yesu. Tutamwita usiku wa leo, watu wasihangaike, maana Yesu yupo. So long as Jesus yuko ground, kila kitu kiko sawa. Kabidhi ilo hitaji lako na ujasiri, because yuko Yesu, yuko pamoja nawe. Usiogope watakulaje, kama Yesu yupo Watakula tu. Usiwafukuze waende vijijini kununua vyakula. Kama Yesu yupo, wapeni kula. Yesu akawaambia wapeni kula. Kwa maneno mengine, wanakumbusha wanafunzi, mnasahau uwezo mlionao. Hii inawezekana nikiwa na nyinyi mkawapa kula hawa watu. Hawakuweza kuelewa, na Yesu akajidhihirisha. Kwa maneno mengine ni kama anawaambia, acheni waonyeshe jinsi inavyowezekana nyinyi kuwapa chakula umati huu kwa kutumia chakula kidogo. Waliporudishiwa na Yesu, wakaanza kuwaganyia makutano, walishangaa, hakiishi, hakiishi, njoo chukua, chukua yako nenda, chukua yako nenda, chukua. Wanakuja na hakiishi, wanaendelea tu, wanafuatana, wakakula mpaka wakashiba, na pale bado ikawa hakiishi kiko. Yesu huyo. Bwana Yesu, tunakuomba usiku wa leo, tumekuja mahali hapa Mungu, yako mambo mengi tunayoyaombea, yako mambo mengi tunayoyaombea, yako mambo mengi ambayo tunatamani yafanyike. Kuna umati wa maelfu tunatamani ushibe, tunajiuliza watakulaje? E Bwana, tunafikiria tuwatume wajitafutie wakajinunulie wenyewe, lakini Mungu anaweza. Biblia inasema mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Akiwepo Bwana, husisha Bwana. Walikuwa waachiliwe wazitegemea akili zao wenyewe wakajinunulie. Hata hawako wanapewa pesa wakanunua, waenda kujinunulia, walikuwa wanaenda kujinunulia. Lakini Mungu amekuja ili tusitaabike tena usiku wa leo, tusitaabike tena. Baba Mungu, ninakuomba kwa jina la Yesu kwamba Bwana ukatushughulikie, akili zetu zisisumbuke, akili zetu zisitaabike. Bwana, tunakutwika fadhaa zetu, tunakutwika fadhaa zetu. E Bwana, ukutane na mahitaji yetu na jina lako lipate utukufu, kama ulivyotukuka pale watu walipokula ile mikate wakashiba na samaki. Tukuka hata mchana, tukuka hata katika maisha yetu wakati huu, kwa jina la Yesu. Baba, huu mfano uliuandika kwetu tuone ya kwamba ziko njia za kibinadamu na wewe umepita njia hizo, ya kwamba wewe Bwana una uwezo, si lazima utumie njia hizo. Mteule wa Bwana, tiwa moyo katika Bwana. Ninakuombea ya kwamba Bwana awe mtatuzi wa matatizo yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea Bwana ya kwamba Bwana awe mtatuzi wa matatizo yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea Bwana akulishie maelfu yanayokutegemea kwa jina la Yesu. Ninakuombea ya kwamba Bwana amultiply lishe kwa ajili ya maelfu yanayokungojea uwalishe kwa jina la Yesu. Wapeni kula, wapeni kula, wapeni kula. Yesu alisema msiwarudishe vijijini, wapeni kula. Tuna uwezo wa kuwapa watu kula, tuna uwezo wa kufungua waliofungwa, tuna uwezo wa kuwapa watu huru. Usiku wa leo tunapoomba, tunawapatia watu huru waliofungwa. Kuna watu waliofungwa hawana habari, tunawapa kufunguliwa. Tuna watu wamewekwa katika magereza ya ulevi, ushirikina na kila aina ya mambo. Wapeni watu kula, sisi tunawapa nini? Uhuru kutokana na vifungo vyao. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu ili kuwapa, kuwafungua mateka na kuongea vitu kama, akasema mambo ya kuwaweka watu huru. Usiku wa leo Bwana yuko pamoja nasi kwa jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba ajidhihirishe, kwa sababu ameweka uwezo katika mikono yetu. Tunapoitana tukitangaza kufunguliwa kwa wazee, wazee wapewe uhuru kwa jina la Yesu. Tukitangaza kina mama wafunguliwe, kina mama wapate uhuru kwa jina la Yesu, wapewe kufunguliwa, na kanisa la Bwana liongezeke kwa jina la Yesu, na kanisa la Bwana lipate nguvu katika jina la Yesu, na anga hii imwone Kristo kwa jina la Yesu. Tunapo dethrone the territorial spirit ambao ukalia eneo, we dethrone it in the name of Jesus, na kuweka mfalme halisi na kubadilisha utawala katika ulimwengu wa roho, maana tuna uwezo huo. Hatutangojea mbinu za kibinadamu za kurudi vijijini. Badala yake tunamuhusisha Yesu aliye na uwezo, tunamwita Baba husika, Ya kwamba ninaweza kupangilia, lakini mipangilio yangu Bwana sio ile utakayotegemea. Naomba uingilie kwa njia yako. Acha watu wale, e Bwana, pasipo kuwatuma madukani. Bwana, acha jambo hili nilipate pasipo kung'ang'ana kulitengeneza kwa akili zangu. Bwana, acha mradi huu ufanyike pasipo kung'ang'ana kufanyia michango, kuchangia jambo fulani. Kuna miradi fulani tunaweza kuifanya tukichanga, tukichanga, tukichanga miaka na miaka. Hizo ni njia za kibinadamu. But when we call upon the Lord, ana uwezo, hangojei michango ya kibinadamu, yeye hutenda papo hapo, kama vile hakungojea watu waende vijijini kununua vyakula, aliwalisha pale pale. Ndipo na sisi sio lazima tuchange katika vitu fulani, tukiomba Mungu ana uwezo wa kuja kwa njia yake na jambo likafanyika. It doesn't matter the time, but God is faithful. Wanafunzi wake walipomruhusu kukanyaga chombo chao tu wakafika mara. Usiku wa leo nakutakia jibu la mapema kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nakutakia ya kwamba hautahangaika kwenda mpaka vijijini. Bwana akutane na hitaji lako kwa jina la Yesu. Pasipo kwenda vijijini kujihangaikia, Bwana ashughulike na wewe kwa jina la Yesu.